Hatutakuwa chini, tutakuwa Hatutakuwa mikia, tutakuwa Prudence, useme vizuri.
juu. vichwa.
Prudence, sema vizuri. Sema kama unamaanisha ya kwamba wewe hautakuwa mkia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Basi nataka nichukue nafasi hii nikawakaribishe katika ibada ya leo, ibada ya siku hii ambayo Bwana ametupatia. Tukaweze kumwabudu Bwana, tukaweze kulisoma neno la Bwana kama jamii. Na kwa hiyo ningependa bila kupoteza wakati nikaweze kuwa na nafasi ya kufungua kwa maombi katika ibada ya leo. Alafu nitamwalika Banis atupe wimbo moja ya sifa ili tukaweze kulisoma neno la Bwana, na ninajua kwamba Bwana atatubariki kwa jina la Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Baba yetu wa mbinguni, kwa jina la Yesu tunakuheshimu, tunakuabudu, tunasema ni asante. Asante kwa sababu ya wakati huu ambao Bwana umetupatia. Tunapoendelea na ibada ya siku hii ya leo, tunapoendelea kulisoma neno lako, tunapoendelea kupata ufahamu wa neno lako Bwana, enenda pamoja nasi, anza pamoja nasi na hadi tamati, Mungu wetu ukaweze kuwa nasi. Roho wa Bwana akaweze kutuongoza, akaweze kutupatia ufunuo wa neno lako. Kwa jina la Kristo Yesu Mwokozi wetu tumeomba.
Amen.
Amen. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Basi Banis, tupatie wimbo tukamwabudu Bwana kwa jina la Yesu. Tukamsifu Bwana, si kumwabudu Bwana, tukamsifu Bwana kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Amen. Si ukuja hapa. Kuja hapa. Wajua hii ni kanisa. Kuja hapa utupatie wimbo. Tumsifu Bwana. Tumsifu Bwana kwa jina la Yesu. Haleluya. Weka Biblia hapa. Tumsifu Bwana. Tunamsifu Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hapa tumefika Baba, ni nguvu zako ndipo tunasema wewe ni Ebeneza.
Hapo tumefika Baba, ni nguvu zako ndipo tunasema Baba ni Ebeneza.
Wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
Wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza. Amen. Tumshangilie Bwana kwa sadaka nzuri za makofi.
Hallelujah.
Asante. Haleluya. Sasa kwa sababu tumesifu na tumeomba, kabla hatujaingia kwa neno, acha tukaweze kumkaribisha Banis ili akaweze kusalimia kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si ni vizuri Banis akisalimia kanisa?
Yes.
Si ndio?
Yeah.
Tumpigie makofi anapokuja kusalimia church. Karibu Banis na Bwana atakubariki. Haleluya.
Amen. Praise God.
Amen.
Praise God once again.
Hallelujah.
My name is Banis Wairimu Baton. I love the Lord. I'm born again. Siri moja nimegundua, kaa ndani ya Yesu. Hallelujah.
Amen.
I hope you're all doing well. I'm doing fine as well. I thank God for the gift of life. It's not by chance. Unaamka asubuhi, you go through your day. So I thank God. I am alive and well, and I thank Him for my family too. Amen.
Amen.
God bless you.
Amen. Makofi, asante Banis. Tumpigie na sasa nataka ukaweze kuwa na nafasi nzuri na ili ukaweze kutuletea neno la Bwana. Utusomee. Utusomee neno la Mungu. Wewe ndiye utakayetusomea neno siku ya leo, tuambie tunasoma wapi na ili tukaweze kuelewa vile Bwana anavyotaka na maisha yetu kwa jina la Yesu. Tunasoma kitabu gani na kitabu gani? Tunaanza wapi?
Waefeso 5 15 mpaka 17.
Waefeso 5. Kitabu ni cha Waefeso 5:15 mpaka 17. Biblia inasemaje?
Basi angalieni sana jinsi Enenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima.
Ukomboa.
Mkiukomboa wakati, kwa maana
Songelea microphone pale ama isongeze karibu na wewe.
Maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana.
Rudia hapo. Hapo ndipo sasa nataka tukaweze kushirikiana. Mstari huo wa 17.
Kwa sababu hiyo
Twende polepole Banis. Twende mahali kuna koma. Hakuna koma mahali? Lazima kuna. Mahali kuna koma unasimama, unapumua ndani.
Kwa maana no, kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi
ya Bwana. Ambia jirani yako, kwa sababu hiyo msiwe wajinga.
Kwa sababu hiyo msiwe wajinga.
Mwambie vizuri, kwa sababu hiyo msiwe wajinga.
Kwa sababu hiyo msiwe wajinga.
Huyu ni Paulo ambaye alikuwa anawaambia kanisa hili la Waefeso ya kwamba kwa sababu hiyo, ambia jirani yako vizuri, kwa sababu hiyo,
Kwa sababu hiyo
msiwe wajinga.
Msiwe wajinga.
Sasa mwambie kwa umoja, kwa ile ngeli ni ya umoja, mwambie kwa sababu hiyo,
Kwa sababu hiyo
usiwe mjinga,
usiwe mjinga,
bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana.
Bali mfahamu nini yaliyo mapenzi Ya Bwana.
mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tusikue nini?
Wajinga.
Tusikue wajinga. Maandiko yanasema hivyo katika kitabu cha wapi?
Waefeso 15 mpaka 17.
5 15 Mpaka 17. Na kwa hiyo ningependa tukaweze kuangalia, kwa sababu tumeambiwa tusikue wajinga, lakini tuyafahamu mapenzi ya Mungu. Sasa nataka Panis twende katika kitabu cha Timotheo wa pili 2 mstari wa 22 ili tukaone Paulo anamwambia nini Timotheo. Bwana asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Timotheo wa pili. Umefika huko?
Timotheo 2.
Timotheo wa pili 2. Second Timothy, Timotheo wa pili 2. Si imeandikwa hapo juu?
Timotheo. Na mambo yale uliyoyasikia.
No. 22.
Oh. Lakini zikimbie tamaa za ujanani. Ukafuate haki.
Unakaribia microphone eh? Nataka ukaribie microphone ndio mtu asikie vizuri.
Lakini zikimbie tamaa za ujanani. Ukafuate haki. Na imani. Na upendo. Na amani. Na pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Paulo anamwambia Timotheo, huyu alikuwa ni mtoto wa Paulo kwa imani, alimzaa in faith. Alimzaa kwa nini? Kwa imani. Na kwa hiyo Paulo pale wa Efeso tumeambiwa tusikue wa nini? Tusikue wajinga, lakini tuyafahamu mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Bwana. Kwa hivyo Paulo anamwambia Timotheo, lakini zikimbie, rudia, lakini zikimbie tamaa za ujanani.
Lakini zikimbie tamaa.
Tuseme sote kanisa, tuseme sote, lakini zikimbie tamaa za ujanani.
Lakini zikimbie tamaa.
Sisikii sauti, tutumie school fees vizuri kanisa. Lakini zikimbie tamaa za ujanani.
Lakini tukimbie tamaa za ujanani.
Ukafuate haki, na imani, na upendo, na amani, pamoja na wale wamwitao Bwana
ukafuate haki na imani, na upendo, na amani, pamoja na wale wamwitao Bwana Kwa moyo safi.
kwa moyo safi. Haleluya.
Amen.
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 Zikimbie tamaa za Si useme ujanani.
Ya ujana.
Kwa nini unasahau? Uzikimbie tamaa za
Ujanani.
ujanani. Bwana asifiwe.
Amen.
Tamaa za ujanani ni zipi? Tukiangalia tamaa za ujanani tunaweza tukasema tamaa, kwa sababu tumeona Timotheo yeye alikuwa ni kijana, si ndio? Lakini alikuwa ni kijana ambaye anapenda Mungu. Ambaye anapenda Mungu. Na kwa hiyo Paulo alimwambia Timotheo azikimbie tamaa za ujana kwa sababu Mungu alikuwa na mpango na maisha ya nani? Ya Timotheo. Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Ambia jirani yako na usiwe mjinga,
Na usiwe mjinga,
lakini uzifahamu ni nini mapenzi ya Mungu.
Lakini
La, hamusemi vizuri. Semeni kama watu ambao wamejazwa na Roho, lakini uzifahamu ni nini mapenzi ya Mungu.
Lakini usisahau mapenzi ya Mungu.
Kwa nini mnasema? Kwani mlimuacha Roho? Unajua pengine mmemwacha Roho leo. Semeni kama watu waliojazwa na Roho Mtakatifu, lakini zifahamuni ni nini mapenzi ya Mungu
Lakini zifahamuni ni nini mapenzi ya Mungu ndani ya Kristo Yesu.
ndani ya Kristo Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Paulo anamwambia Timotheo azikimbie tamaa za ujanani. Unajua vijana wana tamaa nyingi. Mnajua hivyo? Kanisa sisi tunajua hivyo? Semeni vizuri kama watu ambao.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen. Tumeona ya kwamba Paulo anamwambia Timotheo azikimbie tamaa za ujanani. Haleluya.
Amen.
Na tukaona ya kwamba vijana wana mambo mengi ambayo yanaweza yakasababisha wakaweze kutenda dhambi. Na ndio maana yake Paulo akawa anamfundisha Timotheo, anamwambia usikimbie tamaa za ujanani. Tamaa za ujanani ni yale mambo ambayo huwa yanapata hasa vijana, ambayo yanataka kuwatoa katika mambo ya Mungu, kuwatoa katika maombi, kuwatoa katika hali ya kutotimiza destiny zao, kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo vijana wanayafanya wale ambao hawajaokoka, na mambo hayo yanawaletea shida katika maisha, yanaharibu destiny zao, yanaharibu ndoto zao. Na kwa hiyo Paulo akamwambia Timotheo ya kwamba azikimbie tamaa za ujanani. Basi ningependa ukatufungulia maandiko na utusomee kitabu cha Mwanzo ya 39. Tusikie vile Bwana. Tusikie hapa kuna kijana ambaye si tulisikia usikuwe mjinga. Si hapo ndipo tulianza? Ya kwamba usiwe mjinga. Na kwa hiyo kuna kijana hapa ambaye alijua yeye hakuwa mjinga. Bwana, hebu tusomee.
Mwanzo 39 7 mpaka 12 yasema, ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia.
Si tunajua Josefu? Tunajua historia ya Josefu? Hamjui Josefu? Kanisa mnajua Josefu? Joseph yule mwenye alipelekwa Misri. Mnajua Joseph mwenye aliotaka ndoto?
Oh yeah.
Okay?
Yes.
Mpaka hapo tuko pamoja? Hiyo ni story ya Joseph mwenye aliotaka ndoto.
Yusufu akamwambia, lala nami. Lakini
akamwambia afanye nini?
Lala nami.
Okay.
Lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe yu mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkosea Mungu? Akawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya siku, Lakini hukumsikia alale naye wala aongee naye. Ikawa siku moja akiingia nyumbani atende kazi yake, wala hapakuwa na mtu katika watu na nyumbani humo ndani. Huyo mwanamke akamshika nguo zake akisema, "Lala nami." Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake, akakimbia akatoka nje.
Bwana Yesu asifiwe. Yusufu akaiacha nguo yake, akakimbia, akatoka Sema nje.
Nje.
Nje. Mke wa bwana ya Josefu anamwambia, alienda kule Misri, mahali Josefu alipelekwa. Maandiko anasema Mungu alikuwa pamoja na yeye, alikuwa pamoja na yeye. Na kwa hiyo mke wa bosi yake, bwana ni bosi, mke wa bosi yake akamtamani, akamwambia alale na yeye. Lakini Josefu kwa sababu alijua akitenda kitendo hicho atamkasirisha Mungu, akitenda kitendo hicho atakosa kutimiza destiny yake ili ambayo Mungu alikuwa ameweka juu ya maisha yake. Na kwa hiyo akasema ya kwamba hawezi akatenda kitendo hicho kichafu na kibaya mbele za Mungu. Akamwachia yule bibi ya bwana ya bosi yake nguo, akamwachia nguo, akatoroka akaenda nje. Bwana asifiwe sana. Tuliona Paulo anamwambia Timotheo, usikimbie nini? Tamaa za ujana wako, si ndio? Na kwa hiyo Josefu akawa anajua mahali anaelekezwa na huyu mwanamke ni mahali pabaya, si ndio? So akajua ile kitu itamsaidia ni kukimbia, ni kukimbia.
Kimbia.
Na alipokimbia aliponya nafsi yake. Alifanya nini? Aliponya nafsi yake, aliponya destiny yake. Kama angefanya kile kitu pale, yule mtu anamwambia hakuna mtu anamuona, lakini Mungu alikuwa anamuochi. Na kama angefanya ile kitu pale, ujue Josefu na Mungu wangewachana siku hiyo, si ndio? Wangewachana siku hiyo. Kwa hivyo kuna vitu za kukimbia. Kuna mambo ambayo ukiyaona yanakuja katika maisha yako unatoka mbio. Bwana asifiwe kanisa. Unatoka nini?
Mbio.
Unatoka mbio, kwa sababu unajua kwamba mambo haya yameletwa na shetani yaharibu kile Mungu ameweka ndani yetu, yaharibu destiny zetu, yaharibu maono ya Mungu ambayo ameweka ndani ya maisha yetu. Na kwa hiyo ni vyema tukaweze kukaa kama Timotheo. Timotheo aliambiwa na Paulo afanye nini? Akimbie. Aliambiwa afanye nini?
Akimbie.
Akimbie. Hakuambiwa aombe. Hakuambiwa hiyo dhambi ikikuja acheke. Hakuambiwa hiyo kitu ikikuja aikemee in Jesus name. Hakuambiwa aiseme na lugha banis. Aliambiwa ukimbie. Prudence, kuna dhambi za kukimbia. Kuna za kuombea, kuna za kusomea Biblia na kuna za kuwekelea mikono ukitaka hata na miguu, lakini kuna za kukimbia. Kunazo za kukimbia. Kuna vitu unaangalia unaona hii nikishirikiana na hawa. Kwa mfano hasa kule shuleni, mnaenda shuleni kule. Kule kuna watoto ambao wana tabia zingine ambazo ni tabia mbaya sana. Hawaheshimu wazazi, wanakula madawa, wanafanya vitu mbaya mbaya, kwa sababu hiyo ndiyo system ya huku. Si ndio? Si wengine hata wanasoya kule mashuleni. Wanasoya kwa sababu wazazi wao wanafanya nini? Wanasoya. Lakini sisi kusoya ni dhambi. Ni dhambi kwa sababu hata hairuhusiwi kabisa. Kwa hivyo ukiona mtoto anakuelekeza mambo kama hayo, anakuambia twende tukafanya kitu fulani, na ujue kwamba Biblia imekataa, ujue kwamba Mungu amekataa nisifanye hii. Okay, wazazi hawako, mwalimu hatuoni, lakini unaweza ukajificha Mungu? Huwezi ukajificha Mungu. So Josefu akajua hii kitu nikifanya ninakosea Mungu, ninakosea Mungu vibaya sana. Na maandiko yanasema kwamba kwa sababu Josefu alijua njia mzuri ya kuepukana na hii shida ni kutoroka. Ni kutoroka. Alitoroka akawacha nguo. Ambia jirani yako kutoroka.
Mwambie vizuri, kutoroka.
Kutoroka.
Na miguu. Kutoroka na nini? Kutoroka na miguu ili ukaweze kuiponya nafsi yako na ili ukaweze kuiponya na hata destiny, kwa sababu Mungu ameweka ndani yetu destiny kubwa. Tuko na destiny kubwa ambazo tumebeba katika maisha yetu. Tutakapokuwa wakubwa, tuko na mambo makubwa ambayo Mungu ameyaandaa kwa ajili ya maisha yetu, na mambo hayo ni lazima tuyalinde, Alisa, si ndio? Mambo hayo ni lazima tufanye nini?
Tuyalinde.
Tuyalinde, kwa sababu Mungu yuko na Mungu anatupenda. Kwa hivyo neno la siku ya leo tutalifikisha hapo, tutaendelea wiki ijayo Mungu akitupatia nafasi. Na kwa hiyo nataka tukimalizia tudeclare kwa jina la Yesu. Kudeclare ni kutangaza. Na nataka tutangaze tuseme hivi ya kwamba kulingana na neno la Deuteronomy. Deuteronomy ni Kumbukumbu la Torati. Biblia inasema ya kwamba sitakuwa mkia lakini nitakuwa nini?
Kichwa.
Nitakuwa nini? Prudence, sitakuwa mkia lakini nitakuwa nini? Nitakuwa kichwa. Alisa, sitakuwa mkia, nitakuwa nini? Nitakuwa kichwa. Sitakuwa chini, nitakuwa nini?
Juu.
Nitakuwa juu. Na kwa hiyo nataka tuseme ya kwamba tu declare katika maisha yetu, katika masomo yetu, katika mambo yote ambayo Mungu ameandaa kwa ajili ya maisha yetu, tutangaze kwa jina la Yesu ya kwamba hatutakuwa mikia, tutakuwa Hey, sasa bwana, sasa ni kama sasa hamutaki kuwa kichwa. Kwa nini mnataka kuwa mikia?
Hapana.
Ai, hatuwezi kuwa mikia. Tutakuwaje mikia na Mungu anasema tutakuwa vichwa? Prudence, hatuwezi kuwa nini? Mwenye anakuwa na mkia ni babuni peke yake. Babuni ndiye ameruhusiwa kukaa na mkia. Si ndio? Na dogi. Sisi wengine
Juu.
tuko juu. So nataka tudeclare kwa jina la Yesu. Hatutakuwa mikia, tutakuwa Hatutakuwa chini, tutakuwa Hatutakuwa mikia, tutakuwa Prudence, useme vizuri.
vichwa. juu. vichwa.
Prudence, sema vizuri. Sema kama unamaanisha ya kwamba wewe hautakuwa mkia. Yeah, si ndio? Useme vizuri ya kwamba mimi sita, unajua nyinyi hamjui. Nyinyi hamjui. Ukinena neno unaumba. You understand? Ukisema kitu unatengeneza. So whatever you say, it shall come to pass.
The power of the tongue.
The power of tongue. Ukiongea kitu, Prudence, inakuja kufanyi. Na ndio hiyo nataka tukimalizia ibada ya leo tudeclare seriousness. Bwana asifiwe sana. Tukue serious. Tudeclare ya kwamba hatutakuwa mikia, tutakuwa Tutakuwa vichwa.
vichwa.
Hatutakuwa chini, tutakuwa Kwa sababu ni Bwana amefanya nini?
juu. Amen.
Amesema. Si ndio? Si ni Bwana amesema?
Yes.
Ni Bwana amesema ya kwamba sisi hatutokuwa mikia, lakini tutakuwa vichwa. Sisi hatutokaa chini, lakini tutakuwa juu. Kwa hivyo watoto wengine wakikuwa chini, sisi hatutakuwa chini, tutakuwa juu. Wengine wakikuwa mikia kule, sisi tutakuwa Tutakuwa vichwa, kwa sababu Bwana ni yeye ametenda.
juu.
Acheni tuombe, tumalize ibada kwa jina la Yesu. Mtakatifu Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, tunakuabudu Bwana, tunasema ni asante kwa sababu ya nafasi hii ambayo ulitupa siku ya leo ya kushirikiana mkate wa uzima. Na kabidhi hili kanisa mikononi mwako Bwana, ukaendelee kuwasaidia na ukaendelee kunena pamoja na wao usiku na mchana kwa jina la Yesu. Na kanisa lote na kusanyiko nzima Bwana limeapa ya kwamba halitokuwa chini, litakuwa juu, na halitakuwa mikia, litakuwa vichwa. Mungu, wewe ndiye uliyenena neno hili, na kwa hivyo Bwana natangaza juu ya maisha yao, hata mimi kama mtumishi wako, ya kwamba hawatakuwa mikia, watakuwa vichwa. Masomo yao watainuliwa, masomo yao watakuwa juu kwa jina la Yesu. Ni kwa sababu ni ahadi yako Baba yangu. Destiny zao hawatakuwa chini, watakuwa juu. Umesema kwamba Mungu utawainua kati ya mataifa, na hivyo ndivyo navyotangaza usiku wa leo ya kwamba Bwana, hawa ambao Mungu umenipatia ni walinde na niwachunge kwa jina la Yesu, watakuwa juu, utawainua kwa sababu neno lako ni kweli na neno lako ni amina. Tunakuabudu na tunasema ni asante. Wabariki watokapo Na ukawabariki warudipo, waendapo shuleni na warudipo manyumbani, ukawabariki na ukawainue, ukawafiche mahali ambapo Bwana adui hata waona, kwa jina la Yesu. Ninawabariki kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Wamebarikiwa, wameinuliwa. Hawa Bwana watakuwa viongozi, hawa Bwana watakuwa ni watu ambao Mungu watakuinua na kukuabudu. Baba yangu, tunaandaa kizazi ambacho kitakutumikia katika maisha ya baadaye. Endelea kuwahifadhi na Roho wa Bwana akaendelee kukaa pamoja nao akiwasawishi kumpenda Mungu na kumpenda Roho Mtakatifu. Tunakupenda na tunasema ni asante kwa sababu ya kutupa nafasi hii ya kuwa mahali hapa. Uinuliwe Bwana na uhimidiwe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba. Tumshangilie Bwana kwa sadaka nzuri za makofi. Hey, hallelujah. Amen, amen, amen. Mbarikiwe sana. Tukutane ni Jumapili wiki ijayo na Bwana awabariki. Bwana asifiwe sana. Amen.